Moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa sana wiki hii ni tangu birthday ya mtoto wa GIGY Money. Kulikuwa na habari nyingi sana huku Mo J ambaye ni baba mzazi wa huyo mtoto akizungumzia suala la mtoto wake kuwa katika mazingira hatarishi na kwenda mbali kabisa kwamba hapendi mazingira ambayo mtoto wake analelewa, hapendi maisha ambayo mtoto wake amekuwa akiyaishi, hivyo hapendezewi kabisa mtoto wake kuwa karibu na GIGY Money. Itafika mahala atamnusuru, atamkomboa, atamuondoa katika mazingira hatarishi. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana, watu wengi walikuwa wameishare, huku wengine kila mmoja akichukulia kwa namna yake, lakini wengine wakifikiria vibaya zaidi mara baada ya kuona kwamba Mo J sasa anachozungumza hiki ni nini? Wangapi ambao hawafahamu kinachoendelea kati yake yeye na GIGY Money. Lakini kipindi cha umbea cha ICU ambacho kinaendeshwa na Juma Lokole pamoja na Kwisa Mzee Mkavu walienda na kufanya mahojiano na Mo J ambaye alifunguka mambo mengi sana, huku pia akitengeneza mambo makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine muhusika amesema ni uongo uliopitiliza, na amekuwa kimya kwa muda mrefu akijaribu kulinda matumbo ya watu, lakini pia akijaribu kuheshimu kitu ambacho watu wamekuwa wakikifanya, lakini ni kama wanavuka mipaka hivi. GIGY Money amezungumza kwa kuumia sana, lakini pia amegusa hisia za watu wengi sana kiasi kwamba hata ukiwa na machozi ya karibu unaweza ukalia, by the way. Na nadhani wengi kama unamfahamu GIGY Money unafahamu kabisa ni moja kati ya watu ambao wanazungumza kwa hisia sana, na ni mtu ambaye yuko real, kila anachokifeel lazima akielezee kwa wakati huo. Sasa alichoamua kufunguka akaja kuwajibu akina Juma Lokole ambao wamesisitiza na kusema kwamba kweli Mo J alikuwa anapitia mambo mengi magumu kuhusiana na maisha ya GIGY Money na stuff kama hizo, lakini GIGY Money ameweka wazi kwamba Gigi wanayebato naye si yule wanayemfahamu wa zamani, na ukizingatia yeye na Juma Lokole walikuwa na urafiki. Nini amekisema GIGY Money na kwa nini kiwe na hisia kubwa na kali kabisa? Ungana nami katika hii video fupi kabisa, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kwa kugusa button yoyote inayohusiana na search kule Instagram kwa jina hilo hilo ambalo linaitwa Hatua TV. Tufuate Instagram, andika chochote kwa ushauri, maoni, lakini pia kwa kujuzwa habari mbalimbali za mastaa wako hapa town. Sasa naomba nikusomee waraka mrefu kabisa wa GIGY Money kama alivyouandika, na utajua ni kweli huyu mtu alikuwa very emotional katika kuandika na alikuwa na hisia kiasi gani na maumivu je yaliugusaje moyo wake. Tuende sambamba. Kwanza kabisa alianza kwa kuzungumza wazi kabisa akiwatagi na kuwaweka wazi wale ambao wanamwataki. Kwanza alianza hivi: na kuona Juma unavyojaribu kuwa judge na kuona mimi ndiyo mbaya. Sikutaka kukujibu hili jambo lako, ila unajua kumchokonoa mtu, unajua kuitengeneza chuki juu ya mtu Juma, na hicho kipindi chenu muongezewe na mishahara tu. Muongezewe na mishahara tu kwa kweli. Ibaki tu kwamba mnanikosea mimi na mwanangu. Juma, sina nyamaza kwa heshima. Juma, mnanikosea sana mimi na mwanangu. Na nyamaza kwa heshima ya mtoto wangu, kwani najijua, ila hata wewe una maisha yako Juma, una maisha yako ambayo huwezi kuyaanika na wala huwezi ukaacha ama kukaa chini kuyaongelea. Na wakati mwingine kama unaweza kuyaongelea, najua huwezi kukaa ukayaongelea kwenye kipindi chako, lakini kama hichi mnachokifanya kwangu ni sawa, Juma sawa, ila this time sipo kimya tu. Juma, mnaniumiza sana. Mnaniumiza sana na uongo mnaoutengeneza kwa ajili ya mishahara yenu. Like, I can't trust you anymore. Don't make people choose sides. Juma, kweli ni tofauti sana na uongo. Ukweli ni tofauti sana na uongo. Jaribu kufanya unachokifanya, ila jua mimi ni mama na napambana sana, na sipo tayari mtu aje kuharibu maisha ya mwanangu ya kesho. Hii ni mitandao Juma. Wewe una mtoto, una watoto, lakini kwa nini wako sio topic? Mnakosea sana, namkosea sana mwanangu. Naogopa kama mzazi. Juma, umeniliza kwa huu uongo.
Nyie sheria mnaiongelea, mimi naifuata Juma. Sijapenda rafiki yangu na hapa yenyewe nimejitahidi sana kuacha ufanye kazi yako, ila kama mnalipwa mimi mnaniharibia career yangu. Naishi maisha yangu Juma. Najua vitu vyenu vingi, pia siwezi kuja tu hapa nikamzalilisha mtu. Nimetoka huko, nimebadilika. Nielewe, huyo Gigi mnayemjua sio mimi. Juma, fanya kazi yako ila usiharibu maisha ya watu. Juma, mnaweza kumuua mtu. This is too much. Just know umevuka mipaka. Usiniweke kama trending yako, sifurahi. Na kibaya zaidi da, akaweka dash dash dash. Just know Juma, uongo wenu this time sijapenda na sijui kama nitakuja kukuangalia the same way mimi, wewe na mwenzako. Naomba muacheni mwanangu akuwe salama, anahitaji kukua kama watoto wengine. Nawaomba sana sana, mwanangu hateseki Juma, wala sijawahi kuchangisha hela ya ada. Juma niache. Yes, ni ujumbe ambao wengi umewagusa kwa hisia sana. Ujumbe mrefu kabisa ambao Gigi Money kauchapisha katika mtandao wake wa Instagram akimjibu Juma Lokole ambaye ni kama tangu hili sakata limetokea wanamuandama sana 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 Gigi Money na kuonekana kabisa yeye ndiye mkosaji, yeye ndiye aliyemkosea Mo J360, ambaye yeye pia kwa namna moja ama nyingine amezungumza mambo mengi sana kwa upande wake. Nikikumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Mo J ni kufanya kipindi na akina Juma Lokole, kipindi ambacho kiuhalisia ilikuwa ni kujibu maneno ambayo alikuwa anazungumza kwamba mtoto wake yupo katika mazingira hatarishi na anatamani atakuja kumuokoa ama kumuondoa katika mazingira hayo, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma ni mazingira ambayo si rafiki kwa mtoto, ni mazingira ambayo yeye mwenyewe kama baba hapendi anaishi maisha hayo. Of course ameongea ni kama mtu anaongea kwa hisia sana, kitu ambacho Gigi Money ameweka wazi kwamba ni uongo ambao wanautengeneza, lakini katika uongo huo wanamdhalilisha yeye, wanamuumiza mtoto wake, na yeye anatamani mtoto wake aishi na akuwe kama watoto wengine. So issues zinapoenea za kuongea uongo kama hivyo zinakuwa zinamwathiri mtoto wake. Na akaongeza kitu kingine kwamba yeye na Juma Lokole ni marafiki. So katika hiki alichokifanya sasa hatarajii tena kumuona kama rafiki kwa sababu tayari alishapoteza imani ya kuwa rafiki, jambo ambalo tuende mbele turudi nyuma ni kweli kabisa, kwa sababu tumeona Juma Lokole na Gigi Money wakiwa karibu mara nyingi, na ni mara kibao tu tunawaona wakishangilia, wakifurahi na stuff kama hizo. Sasa leo tena kwenda kumgeuka na kufanya kitu kama hiki, na akisisitiza kabisa kwamba kweli Mo J ulijitahidi kwa mengi sana, ulivumilia vitu vingi, inaonyesha dhahiri kabisa alishakubaliana na yale ambayo yeye anayaamini kwamba Gigi Money ni mchafu kiasi hicho. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako na mtazamo wako? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja. Kumradhi kwa namna ambavyo nimekusomea kwa sababu ya uandishi uliokuwa unaonekana katika posti hiyo, vituo na koma hazikuwepo kwa urahisi zaidi. So acha comment yako, tufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.